Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zifuatazo, niseme nisiseme? Wanajua uchaguzi huu watashindwa, lakini sasa wanatengeneza sinema ili ionekane wako serious, lakini wana mambo yafuatayo ambayo sisi tunaona ni fursa na hawana nafasi, na msiendelee kuamini. Niseme nisiseme? La kwanza, hicho chama kilichojipambanua, chama cha upinzani Chadema, wana mgogoro mkubwa mkubwa ambao hata kwenda kwenye uchaguzi wanaenda wakiwa na chama kimoja na viongozi wawili wenye maono tofauti. Kuna Chadema Lissu na Chadema Mbowe. Nirudie, Chadema iko ya makundi haya. Kuna Chadema Lissu na Chadema Mbowe. Sasa nyie mnajua hata mtu akianza kusema mimi nina kwetu, ujue huyu anataka kurudi. Ukianza kusikia tu hey, mimi nina kwetu, ujue huyo hiyo ndoa anataka ku. Sikusema mie, kasema Msigwa kwamba Lissu kasema Chadema sio mama yake. Kauli kama hiyo wewe unaionaje? Yaani mtu akianza kukwambia mimi na mimi na kwetu, ujue kashachoka huyo kukaa hapa. Kwa ndugu yangu Lissu amesema yeye Chadema sio mama, maana yake ni wazi yule haendelei kukaa pale. Na ule kamanda ameendelea kukomaa kwamba uwenyekiti wangu, ugombea urais wangu, ruzuku yake, kila kitu chake. Basi ndio maana watu wamechoka, wamemwachia chama na Chadema sasa iko taabani. Sababu ya pili, wamekosa sera na mwelekeo. Amesema mwenyewe Mbowe, kuna klipu ilikuwa inapita, niwakumbushe, sikusema mie, alisema ukitaka chama cha kuiba kura, ukitaka chama cha ufisadi, chama cha wala rushwa, hamia Chadema. Alisema hakusema? Hakusema, alisema. Hayo maneno hajawahi kuyakanusha mahali popote. Kwa hiyo wametoka katika yale malengo ya ukosoaji. Sasa hivi chama chenye kukabiliwa na rushwa ni Chadema. Ruzuku haijulikani. Wenzake wakati ule wa maridhiano wakaambia, sasa bana tukafanye mazungumzo haya. Kufika pale yale mazungumzo, yule jamaa ana hela, si mnamjua? Akaambiwa mzee, hapa hela zipo. Akauliza ngapi? Akaambia mpaka sasa kama B na hivi. Akaambia sisi hata hatuna ajenda. Si mlisikia alivyoenda Mwanza? Akasema bwana Rais Samia anafanya kazi vizuri. Alafu alikuwa kidogo wenzake akamwambia unasemaje? Akamwambia mpende msipende, mwenzenu yule alikuwa anaangalia ruzuku pale. Na ilipotoka huyo moshi, video iliyofuata ni ule mjengo wake mkubwa. Kwa hiyo yeye huyu bwana ni kila kitu. Sasa Lissu anamwambia jamani, hoja za Msigwa mbona hazijibiwi? Chadema tunakabiliwa na ufisadi. Wakasema hapana, tamtuma Mrema aseme eti yeye nani taarifa za CAG. We, taarifa za CAG tunazijua, lakini ile mliochukua mara ya mwisho ndo kutoka Ufipa imefanya kazi gani? Kwa hiyo Chadema hawawezi.
Kutoka katika dimbwi la ufisadi. Ni chama ambacho kimevaa ufisadi. Kwa hiyo hawana mamlaka ya kukosoa CCM. Alafu sasa hivi kimekuwa ni kama chama cha matukio tu. Hata siku mvua isiponyesha wanaweza kaandamana mvua inyeshe, kwa sababu ni chama cha matukio. Sasa hivi ndio mmeona kila tukio wapo. Lakini mimi nataka niseme kwamba muda wa kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi, ushindi wa kishindo, ni katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Tunataka ushindi wa kishindo wa heshima, sio asilimia 60, sio asilimia 70. Kwa matatizo walionao na adui yako mwombee njaa. Tunataka ushindi wa asilimia 99.999. CCM oye!